Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Yes, mtazamaji wa YouTube channel yetu pendwa kabisa ya MicmacSports360, karibu tena katika YouTube yetu. Kwa muda huu tutakuwa na uchambuzi kidogo dhidi ya mchezo wa Yanga Dar es Salaam dhidi ya Mtibwa Sugar ambao umepigwa katika uwanja wa Manungu Turiani. Yes, ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kuonekana katika mchezo huo ya pengine yamenivutia zaidi kuyaongelea. Cha kwanza ni performance ya kijana mdogo kabisa Dennis Nkane. Bwana, katika mchezo huu Dennis Nkane ameweza kuonyesha uwezo mkubwa zaidi na zaidi na zaidi. Tunaona kabisa amezidi kuongeza confidence, hali ya kujiamini anapokuwa na mpira. Ana uwezo wa kumpunguza mtu, ana uwezo wa kumwaga maji. Achana na zile nafasi mbili za wazi alizokosa magoli, lakini performance yake ni general kwa dakika alizopewa na mwalimu zimekuwa ni dakika njema sana kwake na zinaonesha mwanga kwamba uko mbele akiendelea kuaminiwa atazidi kufanya mambo makubwa na mazuri zaidi. Yes, Mayele, tunarudi kwa Fiston Kalala Mayele. Hii Mayele anajaribu kututhibitishia na kutuprove kwamba yeye anastahili kuanza mbele ya Heritier Makambo, na Makambo hana sababu ya kusimama badala ya Mayele katika timu ya Yanga. Kwa hiyo mwalimu Profesa Nabi hana tena ile kuumiza kichwa kwamba nani aanze kwenye kikosi chake, nani atulie nje, bali anajua kabisa akifumba macho akilala, akifumbua macho anajua wa kwanza nani nani ni Fiston Kalala Mayele. Hiyo ni no doubt kabisa, no doubt. Yes, tunakuja kwenye tukio lingine na Saido Ntibazonkiza. Hakika alikuwa na performance nzuri kabisa katika siku ambazo ilikuwa ni bora zaidi kwake ni hii ya leo. Angalia jinsi anavyofanya, ametengeneza nafasi kama tatu ambazo zote zingeenda kufanya kazi nzuri, basi angekuwa ametoa assist tatu pamoja na goli moja. Yes, well done kwa Saido Ntibazonkiza. Turudi katika upande wa Mtibwa kwanza. Mtibwa in general hawajacheza vizuri, hawajacheza vizuri. Nafikiri kocha Salum Mayanga ana shughuli kubwa ya kukaa na wachezaji wake, kuwatengeneza kisaikolojia kuelekea kwenye mechi kubwa kama hizi. Pengine walizani uwanja wa Manungu utakuwa ni machinjio, wakafanya ndivyo jinsi wanavyotaka kufanya, lakini imekuwa tofauti. Mwalimu alianza na watu ambao kidogo hawakustahili kuanza wengine. Alikuwa na watu wazuri kama Boban ambaye ana uwezo wa kuscore. Mtu kama Jafari Kibaya, huyu ni striker, natural striker, anaweza akafanya mambo, akatengeneza nafasi, anaweza akafunga, anafanya attempts za kutosha anapokuwa uwanjani. Lakini mwalimu sijui kwa na sababu gani ya kumweka nje. Yes, tunaona pia kiungo Juma Nyangi. Nyangi ameweza kufanya mistake ambayo imeenda kwa gharimu. Mwisho wa siku Faisali anakaba mpira, anatoa assist kwa Saido, wanafunga goli. Lakini tumeona amekuwa na makosa ya kujirudia rudia Juma Nyangi. Pengine labda mwalimu inabidi amwamini mchezaji kama Baraka Majogoro. Hakika uwezo wake ni mkubwa, ana uwezo mkubwa, anaweza akacheza vizuri, akamshawishi kocha na akaweza kutengeneza nafasi za magoli, anaweza akakaba, ana presi vizuri. Nafikiri kuelekea mchezo ujao Mtibwa wana mengi ya kujifunza, mengi ya kubadilika. Endapo wakacheza kama walivyocheza siku hii ya leo, basi kuna kuadhibiwa tena. Yes, wamemaliza raundi ya kwanza wakiwa na alama zao 12 katika nafasi ya 15. Wana jambo la kujiuliza kuelekea raundi ya pili inayoanza. Je, wako tayari kuungana na Tanzania Prison kushuka daraja au wanataka wasalie kwenye ligi kuu? Basi hilo ni swali namba moja ambalo inabidi wajiulize kabla mzunguko wa pili haujaanza. Yes, endapo wakaleta uzembe kama waliofanya raundi hii, wanaweza wakashuka daraja wakaungana pamoja na timu ya Mtibwa ya Tanzania Prison ambao nao wamekuwa na performance mbovu, ambao wote kwa pamoja inabidi wakae wajaribu kuangalia inakuwaje, afu then wakajua jinsi ya kufanya. Alafu kuna kitu kingine pia. Tumeona kuna zile nanilia zile zilifanyika, substitution zilizofanyika. Nafikiri zimefanyika zote za kiufundi. Hamna hata moja ambayo labda imeenda kuharibu kule. Kwa sababu gani nimeongea hivi? Kuna mtu kama Deus Kaseke aliingia pale kwa sababu vile ndio viwanja vyake, anaweza kutembea na mpira, kudribble, ana nguvu, anaweza akashambulia, lakini leo hakuwa katika engo kushambulia zaidi. Naona alikuwa anajaribu kureceive mipira, kutengeneza nafasi, lakini tunaona Kaseke aliyepoteza confidence. Pengine tukasema labda ni benchi linamwasili. Upande wa Mtibwa, substitution ya kuingia mtu kama Jafari Kibaya nafikiri ni sababu ambayo ilichelewa.
Kibaya alistahili kuanza au pengine angeingia mwanzoni kabisa mwa kipindi cha kwanza. Ya, Mwalimu Salum Mayanga kwa kweli atajilaumu sana kupoteza mchezo huu kwa sababu maamuzi ya kutoa sare au kushinda alikuwa mikononi mwake. Kwa hiyo selection ya kikosi ndio ilienda kumwangusha moja kwa moja Mwalimu Salum Mayanga. Afu pongezi kwa Profesa Nabi ambaye anaendelea kuitengeneza Yanga inazidi kuwa hatari, na mtu kama Mayele ambaye ni muwindaji kiukweli hawezi akakukosa, atapambana mpaka atafunga. Mwisho wa siku tumalize kwa kusema kwamba Dar es Salaam Young African wameshinda. Hii ni kwa sababu ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, wanastahili pongezi, wameshinda kwa sababu ya quality ya mchezaji mmoja mmoja. Yes, ulikuwa na mimi mchambuzi wako Busungu King Michael. Yes, karibu tena siku nyingine, wala usisite kwamba bonyeza na alama ya kengele katika YouTube channel yetu ya MicmacSports360. Uwe na siku njema.